Bado ni mwendelezo wa taarifa na ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutoka hapa Hanang', ambapo mchana wa leo msemaji wa serikali ameweza kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo idadi ya vifo vya watu katika wilaya ya Hanang' kutokana na mafuriko imeendelea kuongezeka na siku ya leo imefikia watu 80, ambapo mpaka sasa miili 79 imeweza kutambulika, huku mwili mmoja ambao umepatikana kwa siku ya leo bado hujaweza kutambulika. Lakini katika idadi hiyo hiyo ya vifo, wanaume ni 33, wanawake wakiwa ni 38, lakini watoto ni 62. Hii ni taarifa ambayo imetolewa mchana wa leo na msemaji mkuu wa serikali wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Taarifa ya leo ya Disemba 8 mchana huu kuhusu maendeleo ya hali baada ya maafa yaliyotokea hapa wilayani Hanang' mkoani Manyara. Kufikia saa 6 mchana leo idadi ya vifo imefikia 80. Vifo hivyo 80 vinagawanyika kama ifuatavyo: watu wazima ni 48, wanaume 19 na wanawake 29, watoto 32, wa kiume 13 na watoto wa kike 17. Mwili mmoja ambao tuliripoti juzi na jana kwamba ulikuwa hujatambuliwa wa mtoto wa kiume sasa umetambuliwa. Lakini mwili mmoja ulipatikana leo asubuhi wa mtu mzima mwanamke bado hujatambuliwa mpaka ndugu zake watakapokuwa wametafutwa. Kwa hiyo kati ya miili 80 iliyopatikana ni miili 79 ambayo imeshatambuliwa. Taarifa ya majeruhi, kwanza niseme siku ya kwanza tuliripoti majeruhi 117. Sasa hivi wamefika jumla ya majeruhi 133 kama rekodi za majeruhi waliopatikana baada ya maafa. Lakini kati yao wengine, mmoja alipoteza maisha, wengine wameshatibiwa na kurejea nyumbani. Na sababu ya kuongezeka kutoka 117 hadi 133 ni kwa sababu wengine ambao walivyoumia labda walidhani wameumia kidogo, lakini baada ya siku chache wamejikuta wanapata matatizo, wameripoti katika hospitali zetu, na ndio maana idadi imeongezeka. Na waliopo hospitali ni kama ifuatavyo. Tuna hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara iliyoko Babati, wako 18. Hospitali ya wilaya ya Hanang' inaitwa Tumaini, wako 26, na kituo cha afya Gendabi wako 7. Kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wote waathirika hawa ambao wanapatiwa matibabu wanapewa matibabu ya bure, na hali kadhalika familia zinasaidiwa kuwazika marehemu wao, ikimaanisha kwamba serikali inagharamia mazishi yote. Kambi za waathirika. Nilitangaza siku ile tuna kambi tatu, bado kambi hizo ni tatu katika shule tatu. Katika shule ya sekondari ya Katesh wako 244, shule ya msingi Gendabi 168, shule ya msingi Ganana wako 28. Jumla tuna watu 440. Kwa kadri muda unavyoendelea tunatarajia idadi hii itapungua kwa sababu wataalamu wetu wa ushauri nasaha wamekuwa wakifanya kazi nzuri, na pia wataalamu wetu wa ustawi wa jamii wanafanya jitihada za kuwaunganisha watu hawa pamoja na ndugu na jamaa zao. Wapo ambao wanatambua ndugu na jamaa zao ila wamepoteana nao, kwa hiyo tunatarajia idadi hii itaendelea kupungua. Serikali haina nia ya kuendelea kuziweka kambi hizi kwa muda mrefu, kwa hiyo zinafanyika jitihada ili katika siku chache zijazo kambi hizi tuzifunge. Kama unavyofahamu, mwezi Januari shule zinafunguliwa, tutapenda kambi hizi zifungwe mapema na kuziacha shule zikiwa tayari kupokea wanafunzi. Tathmini ya madhara. Serikali imetumia wataalamu wake kufanya uchunguzi kwa kutumia vipimo vya ramani coordinates, ambao umewezesha kwanza kupata ramani ya eneo lililoathirika na maafa haya. Hii ni kwa kupeleka wataalamu kutembea kwa miguu kukagua eneo hilo na kuchukua vipimo hivyo vya ramani, yani coordinates, na hatimaye kuweza kulichora eneo hilo kwa kutumia ramani ya kawaida na pia kwa kutumia picha za satellite. Kwa hiyo mpaka sasa eneo lililoathirika limejulikana, na kinachofuata sasa Ni kuangalia kwamba eneo hilo lilikuwa na nyumba ngapi. Kazi hiyo inafanyika kwa kuhusisha pia rekodi za sensa ya Agosti mwaka jana ambazo zilikuwa zikihesabu watu, kuchukua anwani za makazi zinazofahamika na wakazi, lakini pia kuchukua vipimo vya ramani, yani coordinates. Kwa hiyo kila nyumba hapa Tanzania ina vipimo vyake vinavyofahamika. Kwa hiyo katika eneo lile, baada ya kupata ramani ya eneo lililoathirika, ni kazi sasa ya kuangalia kwamba lilikuwa lina nyumba gani kufikia Agosti mwaka jana. Na picha za satellite zinachukuliwa za kabla ya maafa ya Jumapili hii iliyopita na baada, ili kuona tumepoteza nini na hatimaye kufanya tathmini. Tathmini hiyo itatusaidia kujua kaya na idadi ya wananchi walioathirika na hali kadhalika kujua pia ukubwa wa eneo na mashamba. Tutatumia pia wataalamu wetu wa anwani ili kuweza kujiridhisha kwamba kila kinachofanyiwa kazi pale kinapatikana. Na mwisho kabisa, taarifa hizi zitalinganishwa na kinachojulikana katika serikali zetu za mitaa, serikali za vijiji, ili kuweza kupata uhakika kwamba watu wetu waliopotea au ambao wamepoteza makazi na mali zao ni akina nani na ni wangapi.
Mimi naitwa Engineer Samuel Hhayuma Khaday, mbunge wa jimbo la Hanang. Na kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, jana alitutembelea na kwa kweli amewafariji watu wa Hanang. Faraja yake tuliona toka tarehe 3 wakati alipotoa tamko kwa kututakia sisi pole na huduma zote alizozitoa kwa maana ya kusaidia matibabu, lakini wale waliopata maafa kusaidia maziko, lakini serikali yote akawa amehamishia Hanang. Mpaka sasa yeye jana alivyoondoka, serikali bado inaendelea, na hapa tunapita kwenye kambi ili tuangalie namna ambavyo sasa tunaweza kuendelea kurudisha maisha ya watu kwenye hali ya kawaida, kwa maana ya kwamba wale ambao nyumba zao zimeathirika tuone namna ambavyo wanaweza kusaidika, lakini wale ambao wamepata athari za kiuchumi namna yote ile ambayo wanaweza kusaidiwa, na wengine ambao wako pale sokoni ambako zile stores zina zaidi ya gunia 3,000. Na eneo lile sasa hivi wanahangaika kulisafisha na tuhakikisha kwamba mji wa Katesh wote unafunguka. Ndio kazi ambayo inaendelea kwa sasa hivi na kasi si mbaya mpaka sasa. Kwanza ni washukuru sana wote ambao wamekwisha kujitokeza, ambao wametoa mali zao, lakini wale ambao tayari wameshatoa taarifa wako njiani, wametusaidia sana kwa sehemu kubwa, na ukiangalia mwitikio umekuwa mkubwa, hatukutegemea. Na sisi tuseme tu Mwenyezi Mungu aguse pale ambapo wamepunguza ili waweze kupata zaidi. Huduma zinaridhisha kwa sehemu kubwa, kwa sababu ukiangalia hapa mpaka kuna huduma za kiafya. Hii badala ya mtu kwenda kwenye kituo cha afya na nini, zile huduma za awali wanazipata hapa hapa. Na mimi niwaombe tu wenzangu watoe ushirikiano, na mwishoni, unajua kazi hii sisi tunasaidiwa. Tusijichomeke, wale wenye waliodhurika tusiwakwamishe ili wao wasije kuonekana kama kuna uhuni unaofanyika na serikali ikakata tamaa. Fedha zilizotolewa ni nyingi, tukizisimamia vizuri zitasaidia watu kurudi katika maisha yao ya kawaida.